Na mama hapa ambaye anasema alipitia mkasa mzito kweli kweli na bado anaupitia huo mkasa kutokana na maamuzi ya kimaisha. Maisha alimpelekea akafanya vitu ambavyo anaona sasa anajuta, ambavyo hata hakustahili kufanya. Tupo tunaongea hapa tupate mkasa wake mwanzo mpaka mwisho. Mama, habari ya leo?
Nzuri, marahaba.
Shikamoo. Mama bana, nimekuja hapa baada ya kusikia kuna mkasa fulani ambao unakutesa sana kwenye maisha yako, na wewe mwenyewe ukasema upo tayari kusimulia. Labda ni nini hasa kisa na mkasa mpaka kilichotufikisha hapa tulipo leo?
Mwanangu, haya ni mambo mazito, hata siwezi nikayaelezea.
Ndio,
Kasa huo mimi umenipata baada ya maisha niliyokuwa nimeyapitia, ndio maana nikabidi nijiingize katika mambo maamuzi magumu sana ambayo sikutarajia kujiingiza.
ndio, mambo magumu.
Ndiyo mwanangu,
Na kwa umri wako huu ukituambia mambo magumu tunapata wasiwasi, kwa sababu tunajua umeshapitia mambo mengi magumu, lakini unaposema tena kuna jambo lingine gumu tunapata wasiwasi zaidi, yani tunaona pole, lakini
asante. Nikisema mambo magumu kwa sababu sikutarajia kama mimi naweza nikafikia kwenye mambo kama hayo, lakini katika pitapita yangu kutokana na maisha niliyokuwa nikiishi, katika pitapita yangu nilikutana na rafiki yangu.
ndio, ndio,
Sasa rafiki yangu yule akawa akanieleza, akaniambiaje, mwenzangu, mbona unaishi katika mazingira magumu kama haya? Na mimi nikamwambia bwana, mimi maisha mwenzako nayoyapitia haya ndio yaani hata siyaelewi. Lakini yule mama alinishauri, aliniambia kwa nini upate tabu, mbona kuna maisha?
yeah.
Nikauliza maisha gani? Akaniambia yapo maisha unaweza ukaishi tena maisha ya raha na furaha.
Ndio.
Nikamwambia maisha yepi? Sijayajua. Ndo akaanza kunielekeza, akaniambia bwana, nakuomba sana, kuna kundi na hilo kundi linaitwa kundi la Freemason. Sasa lile unaishi wewe, unaingia katika lile kundi una wewe katika maisha yako unaoishi ukiingia katika lile kundi unaweza ukaishi maisha mazuri ya utajiri, umaskini ukauacha. Kila sasa nilimuuliza nikamwambia nitafanyaje? Yeye akaniambiaje? Akaniambia bwana, nikamwambia lakini Freemason mimi sinasikia kwamba kule kuna watu wanaingia, mtu anaoingia kule lazima atoe kafara, yani auwe familia yake. Sasa mimi nawezaje nikaingia kwenye hiyo kundi niue familia yangu wakati hali mwenyewe familia yangu bado naipenda? Aliniambiaje, hapana, hilo kundi sio lazima uue familia, unaweza ukaingia na hakuna kafara.
Nikurudishe nyuma kidogo kabla hatujafika huko mbele, kama kweli ulijiunga au kujiunga, maisha yako yalikuwaje kuwaje mpaka unasema nilikuwa na maisha magumu yaliyonipelekea mimi kufanya maamuzi magumu?
Se, yaani katika maisha niliyokuwa nikiishi mwanzo yalikuwa maisha duni, yaani nilikuwa naishi maisha ya kimaskini kusema kwa ule kweli, nilikuwa sina, yaani natafuta hata hela ya kujikimu sina.
Okay.
Niliishi mwanzo na wazazi wangu, lakini nilipokuwa wazazi wangu walifariki, alafu mimi nikawa naishi na ndugu.
Ndio.
Sasa ndugu zangu wale wakawa nao kipato chenyewe wakawa hawana, ilinibidi mimi hasa niingie nijiingize tu kwamba nipite nahangaika, saa zingine napita naomba, wengine napita nasaidiwa na jamaa marafiki, ndio ilinipelekea mimi sasa nikaanza kuona ugumu wa maisha kama haya.
Okay. Ndio. Na kuna kazi labda umewahi kuwa umefanya au labda kuajiriwa au kufanya nini
Kazi kuajiriwa.
au kuajiriwa au hata vibarua, kuna kazi zote ambazo ulikuwa unajishughulisha
Nilikuwa najishughulisha na biashara tu ndogo ndogo za hapa na pale.
ndogo ndogo kama zipi?
Nilikuwa saa ingine napika mantilie, saa ingine naenda kupika supu, saa zingine yaani vibiashara vidogo vidogo ambavyo nikifanya haviwezi vikanikimu maisha yangu kwa kweli.
Okay. Na labda huko mbele hukubahatika kuja labda ukaolewa sasa ukapata mtu wa kusaidia.
Hapo mbeleni sasa nilipokaa nikaishi, nilikuja nikapata mwanamume. Nilipopata yule mwanamume nikaishi naye. Nilivyoishi naye yule mwanamume alinidanganya. Nilivyompata kwanza aliniambia kwamba mimi sitaki tufanye nani tuwe wa marafiki mapenzi. Mimi nataka nikuoe kabisa. Nikamwambia sawa. Tukaendelea na urafiki na yule mwanamume. Tukakaa, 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 tukaishi. Kweli yule mwanamume alikuja kwetu, alijitambulisha, akanitolea na barua, akanichukua tukaenda kwao.
Ndio. Okay.
Tukakaa kwao, tukakaa, tukakaa. Sasa tulivyopanga process ya kuja kuoana sasa, Shida ikaja ikatokea katikati. Yule mwanamume akaanza kubadilika. Akaanza kubadilika mwanamume yule, nikawa namuona sasa mwanamume kama haelekei. Tunavyopanga process ya kuja kuoana sasa, yule mwanamume naye anakuwa akawa amepata nani michepuko, yani wanawake wengine wa nje. Sasa akawa na maisha yani yale ya kuhangaika, mara ameenda huku, mara ameenda huku. Mwambia basi sasa wewe tulipanga kuoana, mbona mwenzangu nakuona kama ndo kama sasa tunakuona kama uelekei vipi? Ah, bwana subiri, bwana subiri. Ananiambia nisubiri, siku zinazidi kwenda, miaka inazidi kwenda. Nikamwambia basi kama ndo namna, kama ndo hivyo basi tuachane. Nikamwambia basi tuachane. Yule baba akaniambia kwa nini bwana, we kaa tusubiria, mimi tutafanya process, tutaoana tu. Nikamwambia hapana, kama ndio hivi mimi basi nishachoka, naomba tu tuachane. Na siku na siku mwanamume ananifanyia vituko, mara nimemkuta na mwanamke huyu, mara nimemkuta na mwanamke huyu, nimekuta na nilivyochukua maamuzi yangu mimi sikutaka, sikungojea eti nini wala nini, nikabidi nini mimi niondoke nirudi kwetu. Nikamwambia basi kama ndivyo nilikuwa naishi, afadhali hata nirudi kwetu nikaishi maisha niliyokuwa naishi mwanzo hayo hayo. Kweli nikarudi, kaja nyumbani kwetu, nikaendelea na maisha yangu. Unaona, ndipo ndio nilipotana na huyo rafiki.
Tuongelee kwanza rafiki yako. Rafiki yako yeye mlijuanaje, yani kwa mara ya kwanza kujuana na huyo rafiki yako? Mlijuana katika mazingira yapi?
Mimi na yule rafiki yangu kujuana, tulijuana tu, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu.
Yani ni muda mrefu.
Alikuwa ni rafiki yangu wa karibu. Sasa tulipoteana na mimi muda mrefu. Sasa yeye naye alikuwa na maisha yake, alikuwa anaishi kwake, alikuwa na mume wake. Sasa katika pita pita tukaja tukakutana, tulikutana katika kwenye mazingira manani, kwenye kama mashughuli shughuli, sherehe sherehe hivi, sherehe sherehe za kila siku, tukaja tukakutana.
Ndio.
Tulipokutana akaniambia rafiki yangu upo? Nikamwambia ndio nipo. Za siku? Nikamwambia nzuri. Akaniambia za siku nyingi upo? Nikamwambia nipo. Unaishi wapi? Nikamwambia mimi mbona nipo nyumbani. Akaniambiaje, basi kama upo nyumbani unafanya unajishughulisha na nini? Mimi nikamwambiaje, mimi nipo tu nyumbani, nipo tu najishughulisha tu na biashara. Akaniambia kwani yule mwanamume sina sio uliolewa, kuna mwanamume uliachana naye? Nikamwambia mbona yule mwanamume mimi nilishaachana naye siku nyingi. Sasa nikamwambia mimi nipo tu nyumbani. Ndipo akaanza kunishauri, sasa wewe kama umeachana na huyu mwanamume unaishishije? Nikamwambia mimi naishi tu hivyo hivyo, maisha yangu ni magumu, lakini navumilia tu, nitafanyaje sasa? Ndio akaniambiaje, akaniambia basi kutokana na maisha yako magumu, naomba tuonane siku na siku. Mimi nikamwambia wapi tutaonana? Akaniambiaje, nitakupigia simu, tutakutana mahali. Kweli nikakaa siku hiyo akanipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia tukutane mahali fulani. Mimi nikaenda. Nilivyoenda akanichukua akanipeleka mpaka kwake. Nilivyoenda kwake akaniambia hapa ndo napoishi. Kweli nilivyoenda kwake nikamuona anaishi katika nyumba nzuri ya kifahari, ana magari, ana nyumba nzuri, anafanya kazi. Mpaka nikaanza kumuuliza kwani wewe mwenzangu, mbona umebadilika huko na maisha mazuri namna hii? Akaniambiaje? Nikamwambia kwani kwa kazi gani unaoifanya kubwa mpaka imekuletea maisha kuwa ya kitajiri namna hii? Akaniambiaje, hata usipate tabu, kuna maisha. Nikamwambia yapo. Maisha gani? Ndo akaanza kunielekeza. Alivyonielekeza mimi nikamwambia mbona magumu, mbona sitayawezi, mbona sitaweza.
Alichokuelekeza sasa ni nini hicho ulichokuja kusema sitaweza?
Si ndio alianza kunielekeza kwamba kuna utajiri. Nikamwambia utajiri huo nitaupata pataje? Ndio akaanza kunielekeza kuna utajiri bwana, anaweza kuingia katika kundi linaitwa la chama hicho kinaitwa cha Freemason.
Chama.
Nikamwambia Freemason eh. Nikamwambia mbona hicho chama mimi nakisikia kwamba mtu anaingia katika hicho chama lakini lazima auwe, yani atoe kafara. Kafara ni maana nini? Unaua ndugu zako wa karibu. Kweli? Akaniambia hapana, sio lazima uue, lakini unaweza ukaingia tu na hamna hata kafara lolote. Haya, akanipa kishawishi alivyoniambia vile, mimi nikashawishika kweli, nikabidi niingie katika kile chama. Nilivyoingia katika kile chama, yeye akaniambiaje? Akaniambia basi, nilivyoingia katika kile chama tukawa tunaendelea Na tunaenda wote kwenye hicho chama chao, tunarudi. Haya, mwishowe ndo mambo nikaona kama anaanza kubadilika. Nilivyoanza kubadilika, nika maisha yangu kubadilika, akaanza.
Ngoja.